Wabunge watatu waliotarajiwa kuandamana na naibu rais William Ruto katika ziara yake nchini Uganda wamerejea humu nchini. Ndindi Nyoro, Benjamin Tayari na Oscar Sudi waliwasili nchini, lakini mfanyabiashara wa Uturuki Harun Aydin hakuwa miongoni mwa waliosafiri kutoka Kampala. Madai ya Aydin kuhusika na masuala ya ugaidi yameibuka, lakini Sudi ameyataja kama uvumi na sababu ya kumzuia naibu rais kusafiri hapo jana ili kumdhalilisha. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Maswali chungu nzima yanazidi kuibuka kuhusu sababu za naibu rais William Ruto kuzuiwa kusafiri hapo jana kuelekea Kampala, Uganda, alikotazamiwa kufanya vikao na wafanyi biashara. Kirasmi ikisemekana Ruto hakuwa na idhini ya kusafiri kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kupitia kwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Ingawa wandani wa Ruto wanadai kisa cha jana kilinuiwa kumdhalilisha na njama ya kumfedhehesha ili kuzima ndoto yake ya kuingia ikulu mwaka ujao. Duru kutoka ofisi ya rais zilidokeza kuwa maswali yaliibuka kuhusu ziara za mara kwa mara za naibu rais nchini Uganda. Mwezi jana alikuwa Uganda kwa mikutano kadhaa na Rais Yoweri Museveni na wafanyi biashara, huku ikidaiwa mikakati ya kufadhili kampeni zake za urais mwaka ujao ndiyo ajenda kuu. Msemaji wa Ruto David Mugonyi hapo jana akisema awali naibu rais hajazuiwa kusafiri wala kutakiwa kutafuta idhini ya rais, na kushangaa ni vipi mambo yalibadilika hapo jana. Aidha, maswali yameulizwa kuhusu uwepo wa mfanyabiashara Harun Aydin kutoka Uturuki aliyejumuishwa kwenye orodha ya waliokuwa wameratibiwa kusafiri pamoja na Ruto. Wengine ni wabunge Ndindi Nyoro, Benjamin Tayari na Oscar Sudi ambao tayari wamerejea nchini. Hata hivyo, Aydin hakurudi humu nchini leo na amesalia Uganda. Aydin ana umri wa zaidi ya miaka 50 na awali alituhumiwa kuhusika na masuala ya ugaidi na hata akatiwa mbaroni mjini Frankfurt, Ujerumani mwaka 2001. Amezuru Kenya mara kadhaa kutoka mwaka 2018. Hata hivyo, Sudi aliyeandamana naye katika ziara ya Uganda hapo jana amepuuzilia mbali madai kuwa Aydin alihusika katika ugaidi na kumtaja kama mkulima shupavu wa matunda na kumtaka yeyote aliye na tashwishi kumhusu atafute taarifa kutoka ubalozi wa Uturuki. Hata hivyo, ubalozi wa Uturuki ulisalia kimya kimya kuhusu Aydin. Na kuhusu uhusiano wa Ruto, Museveni na Aydin, Sudi alihoji ni vipi rais wa Uganda aliye na uzoefu wa kisiasa angehadaiwa kujihusisha na mtu aliye na maadili ya kushukiwa au kutiliwa shaka. Kisa cha jana kikitilia pondo kuzorota kwa uhusiano kati ya Rais Kenyatta na naibu wake Ruto, huku ikisalia mwaka mmoja kipenga cha mchuano wa kusaka mmiliki mpya wa ikulu kupulizwa. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.
Pongezi sana. Nawaona maybe when kutoka huko Kisumu.